Hapa ni Kigamboni Geza Ulole block 15. Leo nimekuja kutangazia hili boma linauzwa kwa bei ya milioni 60. Ukubwa wa eneo ni square mita 593, hati kamili ya wizara. Boma limejengwa kwa mfumo wa vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master, sebule, dining pamoja na jiko. Umeona boma linatizama hii barabara ya mita 10 kwa mujibu wa TARURA. Huduma za kijamii zimefika, umeme pamoja na maji. Mtaa mmoja mzuri sana tajiri, mtaa unaeleweka kama unavyoona. Boma letu ni hili hapa. Adenrufu tajiri, umeona? Naanza mwanzo ukuta pale kama linafika mpaka hapa kwenye beacon. Hili lote ni eneo lake la mbele kama unavyoona. Boma letu ni lile pale. Square mita 593, hati ya wizara, bei milioni 60 tajiri, unajipatia hili boma. Na hapa nakupeleka ndani ya boma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona tajiri eh? Hapa naingia ndani ya boma letu. Hii hapa ni baraza. Hii hapa ni sitting room kama unavyoona ni kubwa kabisa. Madirisha mawili makubwa. Hii hapa ni dining. Hili hapa ni jiko. Mlango wa kutoka nje. Ile pale ni store tajiri. Hiki hapa ni chumba master. Master hii hapa, chumba kikubwa kabisa, chumba kile kule. Migomba yote ni chumba hicho. Hiki hapa ni chumba cha pili. Master yake iko kwa hapa. Kama unavyoona chumba ni kikubwa kabisa. Hichi hapa ni choo cha public. Hiki hapa ni chumba master ambacho ndo hichi hapa, madirisha mawili kama unavyoona tajiri. Nyumba ni ya denrufu. Bati ya kuficha tajiri. Hii ni Kigamboni Geza Ulole block 15. Mwenye nalo amekwama, anauza chake. Na hapa natoka nje upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Mtaa mmoja mzuri sana, mtaa unaeleweka tajiri. Hapa niko upande wa ubavuni kama unavyoona. Shimo la choo ili hapa tayari kachimba, bado kulijengea tajiri. Mwisho wa eneo ni hapa na beacon hiyo hapo, kisha linaelekea huku. Boma letu ni hili hapa. Boma limejengwa kwa uimara kabisa kama unavyoliona. Hii ni Kigamboni Geza Ulole. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.